Spika, nikushukuru sana na nianze kwa kunukuu kifungu cha Biblia kinasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao humo. Na sehemu nyingine Biblia inasema, Mungu ndiye anayetawala katika falme za wanadamu, na yeye huamua kumpa mtu awaye yote amtakaye. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, 2015 ulifanyika uchaguzi mkuu na kulikuwa na miamba miwili iliyokuwa inamenyana. Alikuwepo Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Lowassa. Mimi nilikuwa upinzani wakati huo. Wakati huo kwa kweli niwaambie, Lowassa alipata umaarufu mkubwa sana, na alipata umaarufu mkubwa hususan kwa wafugaji, kwamba kwa kuwa yeye ni Masai, anatokea Umasaini kwa wafugaji, angekamata nchi hii wafugaji wangepata neema sana. Lilimpa umaarufu mkubwa sana, na hata huko nakotoka wafugaji walimwamini sana. Sasa nataka niwaambie, kama kuna jambo ambalo Rais Magufuli amelifanya la kihistoria katika nchi hii, ni jambo la kukubali kupitia upya GN ili wafugaji na wakulima wapate maeneo kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Kwa wale ambao si wafugaji hawawezi kujua. Kwa sisi tunaotokea maeneo ya ufugaji tunafahamu tabu ambayo wafugaji wanazipata katika nchi hii.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Haya, taarifa mheshimiwa, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, naomba nimweleze mtoa hoja kwamba aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, sio Masai. Ni Mmeru 100% aliyelelewa katika wilaya ya jamii ya Kimasai.
Jamani, huku kuna anayebisha huku hilo. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naipokea taarifa hiyo, nilikuwa sijui, asante. Mheshimiwa Spika, wakati nikiwa pale ng'ambo mwaka jana nilitoa shilingi kwa ajili ya kusimamisha zoezi la kuweka vigingi kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Serengeti. Wakati ule zoezi lilikuwa likiendelea kule Tarime kwenye vijiji vya kando kando mwa hifadhi, lakini ikiwemo vijiji vya Serengeti, vijiji vya Merenga, Machochwe, Nyamakendo, Mbalibali, Bisarara, Bonchugu, Pakinyigoti, Miseke na kadhalika. Kama kuna wananchi wamefurahi baada ya tamko la rais, ni wananchi ambao wanazunguka maeneo haya. Na Mheshimiwa Spika, ukikumbuka hifadhi za Serengeti na hifadhi zingine zilianzishwa kwa mujibu wa sheria na GN, na kilichokuwa kinatokea katika maeneo haya walikuwa wanapanua mipaka, na kwa kweli kulikuwa na confusion kati ya TAMISEMI na Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba mipaka inawekwa kwenye vijiji, wananchi wananyang'anywa maeneo yao. Kwa kweli wananchi wamefarijika sana. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kumpongeza sana Rais Magufuli kwa hichi alichokifanya. Mimi niwaambie, Tanzania tumepata neema ya kuwa na rais ambaye pengine akiondoka madarakani ndo Watanzania watakuja wakumbuke. Mimi niwaambie, Wakati nikiwa ng'ambo ile, Rais Magufuli alikuwa anatunyima usingizi kweli kweli. Ndio kweli, kwa sababu kule ng'ambo tulikuwa tumezoea ufisadi. Yaani ikitokea ufisadi tunapiga kelele kweli kweli. Sasa jamaa amekuja amekaba, hakuna cha ufisadi tena. Na amekaba kweli kweli. Ukijulikana umefanya ufisadi anatumbua, hana msalie mtume. Hata wao wanajua. Kwa hiyo mimi niwaambie tumepata rais, na wakati mwingine niseme ni maombi ya Watanzania.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Haya, taarifa iko wapi?
Taarifa. Taarifa huku.
Asante. Oh, nimekuona mheshimiwa.
Yes, nilitaka tu nimpe taarifa mwenzangu pale kwamba alisahau kwamba tulipokuwa ng'ambo ile, wiki mbili tu baada ya kuingia bungeni tulibadilika na ikawa ajenda ni kutetea ufisadi. Kwa hiyo lakini ikafika mahali tukapata ugonjwa ambao haueleweki. Leo tunatetea ufisadi, leo wana CCM fulani wakianza kugombana ndani, sisi ndio ajenda yetu. Lakini imefika mahali hata ardhi ikafika mahali hata wale waizi wa ardhi ndio ndugu zetu na ndio wafadhili zetu. Asante sana.
Mheshimiwa Marwa, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Spika, napokea taarifa yake, ni kweli tulikuwa pamoja. Kama Mheshimiwa Spika, kama kuna wakati ambapo
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hajaongea chochote bado. Ngoja aongee kidogo basi.
Ameshaongea tayari, taarifa Mheshimiwa Spika.
Halafu ndio utasema taarifa. Subiri aongee basi.
Mheshimiwa Spika,
Endelea Marwa kwanza bwana.
Mheshimiwa Spika.
Ukiongea saa hizi utakuwa unampa taarifa yule kule ambaye sio wewe, mwache kwanza. Endelea Marwa.
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu. Kwa hiyo ukweli ni hivi, 2010 wa Tanzania walikuwa naomba, yani unajua inatakiwa tupate rais wa kufanya maamuzi magumu. Mheshimiwa Spika, unakumbuka ilifikia sehemu sisi ambao tulikuwa huko duniani hatujaja humu, wananchi wakawa wanasema inatakiwa tupate rais kichaa ili nchi inyoke. Nchi sasa hizi imenyoka. Nchi imenyoka mra. Wewe vipi? Mimi ngoja niwaambie hivi Mheshimiwa Spika, kwa mfano, nani angeweza kuanzisha bwawa kwenye Stiegler's Gorge? Tuseme ukweli. Nani? Yaani nchi za Ulaya hazitaki, Marekani haitaki, sijui nani hataki. Nani? Huyu jamaa na maamuzi magumu, tumuunge mkono. Na umeme wa Stiegler's Gorge ni kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Tutapata umeme kwa cheap price. Wewe hutaki hiyo? Unajua Mheshimiwa Spika, wanasiasa wengi wanapenda kitu kinaitwa cheap politics. Magufuli hapendi cheap politics, anafanya hard politics. Hakuna ambaye angeweza kujenga reli. Hakuna ambaye angenunua ndege. Unajua wanasiasa wengi hususan wa ng'ambo ile wangependa wajenge vimadarasa, vijitu vidogo vidogo tu. Lakini mambo mazito yenye kulinufaisha taifa kwa miaka mingi hakuna angethubutu kufanya. Kwa Mheshimiwa Spika, ukiona tumehamia upande huu, tumeona mbali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, jambo jingine nitaka niongelee ni jambo la cultural tourism. Cultural tourism. Cultural tourism kwa maeneo ya Serengeti inakuwa affected na single entry. Mheshimiwa Spika, naomba kupendekeza kupitia kamati ya maliasili na utalii, ongezeni jambo la single entry is a big challenge kwa watu wetu. Watalii wanaishia hifadhini. Watalii nitakiwa wakifika hifadhini waende kutembea tembea kwenye vijiji.
Asante Mheshimiwa Marwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga hoja.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.